Mnasema ikifika mahali mnataka kusema ile ukweli kabisa, mnaachia hapo. Sababu ukweli wa maneno, hii maneno mnakuja kuongea hapa, Ayub Savula, wewe Osotsi, wewe Wangwe, mkikuja kule State House, sijaisikia ukiambia rais maneno kule State House. Nyinyi mnakuja hapa mnaongelea kwa matanga. Ndio ukweli wa maneno. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Wangwe, wewe nimekuwa na wewe pale State House. Wewe Wangwe, wewe nimekuangalia nikakushangaa sana. Hii maneno unasema ya taxation, hata hukutamka neno moja mbele ya rais. Uliongea mambo yako binafsi. Wewe Savula, jana nimekuwa na rais, umenipigia simu nikiwa na rais. Mambo ambayo unaniambia ni kwamba 2027 unataka ujiunge na serikali, ati kwamba rais ni 10 years. Haukuongea hii maneno ya taxation kwa hiyo simu. Yes. Na mkiamua kuaibisha rais wetu, pia sisi tutawaaibisha. Na mimi nitawataja kwa jina, sababu mimi ndo nakuanga watchman kule kwenye State House. Hawa majamaa wakikuja, mimi nakaa hapo. Mimi nasikia tu wanaongea mambo yao ya biashara, oh, saidia sisi kwa biashara rais, saidia sisi. Hamuongei maneno ya mwananchi wa kawaida mkiwa na rais. Mambo ya kukuja kwa matanga, kuja kuambia watu mambo ya taxation. Mambo ya taxation kwa matanga. Na kitu moja hawa wabunge hawaambii, hawa wabunge ambao wamekaa hapa, kwamba kila mbunge amepewa 36 million pesa ya kuunda nyumba as mortgage. Kwamba hawaambii kwamba pesa ya kununua magari zao wamepewa 7 million kila mtu. Sasa ile kitu tunasema ni hao wabunge watupatie tu shilingi 2,500 kila mwezi tusaidie wananchi. Sasa hivi wanakataa kusaidia wananchi. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Wangwe, wewe unapata mshahara ya 1 million. Serikali inakuambia utoe shilingi 2,500. Na mimi nawaambia kwamba hiyo 3% sio ya wananchi wote.